Yes viewers, mambo hapa imechemka na imechemka. Hebu acha tusikie vile huyu rafiki yangu Maureen anavyoniambia. Maureen, tumeniambia nini kuhusu huyu kijana wetu, huyu bwanake Winnie?
Hey, wacha nikwambie. Ya kwanza sitakudanganya. Huyu mwanaume, huyo kijana alikuwa mzuri. Sema mzuri.
Mzuri.
Alikuwa mzuri. Eh? Mara ya kwanza alikuwa mzuri sana.
Wakati yani mlipojuana, yani
Wakati tulipojuana na wakati hata huyu msichana wetu, huyu mtoto wetu aliniintroduce huyu kijana kwangu, niliona alikuwa kijana mzuri sana. Mara kwa mara Joyce, wacha nikuambie, nilikuwa ninaenda hata kwa hiyo nyumba napata hawa watu walikuwa wanaishi na amani. Unasikianga amani? Yaani hiyo nyumba hata kama ingekosa chakula, ingekosa nini, lakini kitu ya maana kulikuanga na peace. Na hiyo ndio kitu ya maana sana kwa ndoa, watu tunahitaji. Mwanamke unajua anaweza vumilia mambo mengine. Lakini kama you are giving your woman ama mke wako peace, nakwambia mtaishi tu vizuri.
Ama pia mwanamke apatie bwanake peace of mind. Pia mtaendelea.
Yes.
Kwa hivyo ni both of you.
Mtaendelea. Yeah.
Mjue vile mtaishi.
Si ndio, ni both of you mjue vile mtaishi. Amani ni kitu ya maana sana kwa ndoa. Sasa
Kwa hivyo mara mingi wakati ulikuwa unaenda ulikuwa unapata amani. Na hata kama alikuwa wakati huo alikuwa anafanya kazi gani huyu mwanaume?
ndio. Nikijuana na huyo kijana, unasikia? Nikiintroduciwa, huyo kijana alikuwa anafanya kazi ya kupiga mitura. Unasikianga mtura?
Mtura hizi nini za kukatakata hizi.
Mutura peke yake. Hizi tunyama tunachemshwanga kwa barabara, zinawekwa kwa kitu,
Kitu gani? Hii nini, sijui ni nini inawekwa
sijui wana, na by the way wanatengeneza hiyo kitu aje. Unajua Joyce, hata saa zingine kitu unapata imekaa hivi, sasa unashindwa hivi, si unaelewa?
We bora ukatiwe, ukule, usikie vizuri ukiendanga.
Hata hujui ni nini imewekwa hapo ndani.
Hujui. Bora maisha, bora uhai.
Maisha. Mimi nashindwa na hizi vitu za zingine. Sasa huyo kijana alikuwa anapiga hizo vitu na anauzia watu. Sasa mimi nikuulize, unataka kuniambia mtu anauza mtura? Kuna mapato ako nayo ya maana kweli? Si ni mtu ako chini?
Hapo kusema ukweli Maureen, kuunga mkono, mapato ya mtura ni mapato iko chini, na bibi yake aliniambia jana kuwa mapato ilikuwa chini, lakini nyumba ilikuwa na amani kabisa kabisa kabisa. Hata kama kuna wakati hakuwa anapata chakula ya maana, lakini bado alikuwa na amani na alikuwa anaendelea tu vizuri. Yes. Na hata we mwenyewe uko na ushuhuda kuwa ulikuwa unatembea kwao, wakati umeenda kutembea kwa ile ploti, unawapata wako na amani na furaha.
Kabisa. Hata watoto walikuwa wachangamfu.
Kwa hivyo ulikuwa unaona hata watoto?
Nilikuwa naona ako na watoto watatu. Walikuwa wachangamfu, wazuri. Mimi sijui nitasifu huyu kijana aje, lakini kwa kusema ukweli, mimi naona walikuwa wanaishi vizuri.
Na hebu nikuulize kidogo, na upande wa nyumba wakati huo alikuwa anailipa namna gani? Yaani alikuwa analipa vizuri ama alikuwa bado analipa akichelewa chelewa ama alikuwa analipa namna gani?
Wakati huo alikuwa anawezeshwa kulipa nyumba, hata kama alikuwa analipa nusu, lakini alikuwa analipa.
Kidogo kidogo.
Nilikuwa ninamuelewa, unaona? Alikuwa analipa nusu nusu, lakini namuelewa. Wakati huo hakukuwa na shida. Nilikuwa namuelewa.
Na ukiangalia hivi, wacha tu nikuulize kwa sababu nimekuja nikuulize maswali kiasi. Huyu kijana alikuwa hakuwa anakunywa pombe na ama alikuwa anakunywa na alikuwa humble ama alikuwa aje? Yaani alikuwa mtu wa aina gani?
Sio kijana nakwambia alikuwa mzuri. Yeah? Si unajua tu mwanamke akisifu mtu. Alikuwa mzuri kabisa, mnyenyekevu. Tena alikuwa wanapendana kabisa na huyu mtoto wetu. Hata nikasema Hata kama huyu msichana wetu, hata kama amepatana na huyu kijana yenyewe hana kitu, lakini kitu ya maana kwa hii ndoa watu
Na amani iko.
wanapendana na wako na amani. Sasa mimi si kuona ati niende niambie msichana toka, nilijua watatafuta polepole, siku moja Mungu atawafanikisha wapate hata wao wajiendeleze, si ndio? Si watu waanzia chini maisha.
Pale chini wakiinuka.
Yeah. Unajua ukipata mwanaume akiwa na pesa, siku ile ataanguka, utafanya namna gani? Heri upate mwanaume mwenye hana kitu, mwanzie hapo, mutafute yenu, mkitafuta yenu, mkifanya nini?
Panda, mkipanda.
Mkipanda. Lakini hii ya kupatanga tu papu kila kitu iko, hata hiyo ndoa idumungu. Mwanaume anakuwa na maringo, anaanza kukuambia si nilikupata huna kitu. Si nilikupa si, nini si ulinipata niko na kila kitu. Ni nini unataka kuniambia hapa? Wanakuanga na maringo usiwaone. Heri mwenye mmeanzia chini na yeye.
Hapo nakubaliana na wewe kabisa kabisa, maringo huaga haikosi. Ni inasemekana sijui nini ikipata inalia bwata.
Eh.
Ni inasemekananga ni nini ikipata matako ulia bwata.
Hiyo msemo hata sielewi.
Hiyo msemo sijui inasemangwa sijui nini ikipata matako inalia bwata.
Bwata.
Nitatafuta hiyo msemo. Viewers, nitatafuta hiyo msemo.
Ai, hata nimesahau.
Na kama kuna yule ambaye anakumbuka kuhusu hiyo bwata, matako hulia bwata, nataka anipatie hapo kwa comment section. Nataka kuona hiyo kabisa kabisa, nataka kujua hiyo msemo ilikuwaga inaenda aje. Sasa so far naona tunaendelea vizuri. Kwa wale ambao wanatutazama, story imebamba na ninaendelea na kujua huyu mwanadada wetu pamoja na bibi yake. Si vizuri kuangalia tu kuegemea upande mmoja, kwa sababu pia bibi anaweza danganya. Ni vizuri kusikiza pande zote. Unasikiza kwa bibi, unasikiza kwa mwenye anaangalia zile nyumba, kwa sababu tayari amefungua na nilifurahi. Na pia nitapambana nijaribu kutafuta huyu bwanake niweze nijue sasa hapa shida iko wapi. So my friend Morine, niko na swali, na hii swali bado inaenda kwa huyu kijana.
Niulize, nitakujibu.
Sasa hizi shida zote za mpaka huyu kijana aliamua kutoroka akaenda kukodisha nyumba ya 2 bedroom mahali alienda, kwa sababu aliambia bibi yake aende akatafute nyumba kubwa, ati hizi nyumba ni ndogo ndogo, ni chafu, ni mbaya. Yeye anataka mahali aishi vizuri. Huyo mwanamke alikataa kwa sababu unajua anashindwa pesa za mume wake zinatoka wapi. So Morine, ni nini ili happen mpaka yani akikuja kuchange, ulijua amechange na ukaenda kumtafuta ukapata hata haumuoni? Ulipata kujua lini na uliona alichange aje? Yani tuelezee.
Okay, upande ya hiyo kubadilika ndio nilikuwa hata nataka nikuje hapo juu sasa nilikuwa nimeongea uzuri wake mbeleni. Juu wakati ulikuwa umeniuliza lile swali, si uliona nilikuwa nimeshangaa sana, nikakwambia we mambo ilikuwa mbaya mbaya. Sasa mambo ilifika ikakuwa mbaya, my friend. Kijana akabadilika, hakukuwa tena yule yule.
Huyu unayemsifu saa hii.
Hey, mwenye nasifu saa hii alikuja akabadilika, alibadilika akakuwa si yule. Na unajua ni nini ilimbadilisha? Pesa. Kijana akaanza kupata pesa. Kijana anakuja kwa nyumba, nyama nini, watu wanaanza kukula vizuri vizuri, lakini kiburi na maongeo ikabadilika, akaingiwa na kiburi ingine, maringo zingine, yani akawa na tabia zingine hata hazieleweki. Eh?
Hebu ngoja kidogo, my dear sister, my friend. Unajua sikupati vizuri. Tunaongelelea huyu bwana ya Winnie ambaye alitoroka au tunaongelelea kijana mwingine wa unajua sikupatipati. Ni huyo huyo tu tunaongelelea.
Tunaongelelea huyo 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 ndio mimi naongelelea. Alikuja akabadilika kabisa, completely akabadilika.
Akawa ameanza kupata pesa. Kiburi ikamuingia, mtu akabadilika, hata kuchapa bibi yake ikawa haoni kitu. Kuargue, hakuna siku walikuwa wanaongea kwa hiyo nyumba sasa waelewane vile walikuwa wanaelewana. Eh?
Na nikuulize, kwa sababu ulikuwa ukiwatembelea, ulipata kujua kiini na sababu ya huyu mwanamume all of a sudden kubadilika?
Hatukujua kiini. Sasa unajua sisi tunaona mtu anakuja kwa nyumba, ako na pesa, amechange. Ile kazi alikuwa anafanya ya kuuza mtura, aliwacha. Eh? Sasa hapo tukawa na wasiwasi, tunafikiria, tunashindwa. Sasa huyu mtu afanyi kazi. Ile kazi yake ya mtura aendelei nayo na hakuna kazi anaenda. Lakini jamaa ako na pesa. Unajua hiyo kitu ilianza kutupea wasiwasi, Joyce. Tunashindwa, huyu jamaa amekuwa mwizi ama ameingia kwa Illuminati anapewa pesa.
Viewers, mambo hapa imechemka. Tunaendelea na kujua huyu bwana ya Winnie vile alipoanza kubadilika na ni nini ilianza kufanya abadilike. Mimi nikiangalia vizuri, si alikuwa anakuja na shopping? Si uliambiwa anakuja na shopping na kila kitu?
Kabisa.
Mi naona kama alianza kupata pesa, hela ambazo hazijulikani mwanzo yake ni nini.
Ndio. Ndio hiyo alianza kupata pesa. Tena si pesa kidogo. Si unajua vile watu wadozi wanakulanga. Hivyo ndio walianza kukula kwa nyumba. Lakini mtu haendi kazi. Eh? Kazi yake ni kutoka kutembea kutembea, akirudi ukimuitisha pesa anakupea. Eh? Mara akataka kuhama hata kwa ile nyumba walikuwa wanaishi waende. Eh?
Niliambiwa jana anaenda, alisema anataka kuenda kwa two bedroom. Na ati alianza kusinyasinya hizo nyumba. Hizo nyumba zako.
Si ndio?
Alianza kuingiwa na kiburi. Ama
Si ndio hiyo?
Alianza kuingiwa na kiburi. Bibi yake ndio mwenyewe kuniambia. Sijui kama wewe ulianza kuona hiyo kiburi.
Hizo zote niliona.
Enyewe pesa. Pesa. Kwa kweli wanaume wakipata pesa pia wanabadilika. Sisi wanawake kweli tunabadilikanga juu ya pesa? Hebu nikuulize.
Mimi wacha nikwambie. Mwanaume akipata pesa, kila kitu cha kwanza huwa anafikiria tu ni wanawake. Lakini mwanamke akipata pesa, ile kitu yeye hufikiria kwanza ni kufanya maendeleo. Mwanaume anafikiria tu wanawake, lakini mwanamke ni maendeleo.
He, viewers. Hey, maoni yenu ni gani? Kweli wanaume wakipata pesa, hela kidogo, eti inasemekana kitu ya kwanza akipata hela, kwanza anakimbizana na wanawake au mwanamke mwingine. Na sisi wanawake, hiyo haijatoka kwa mdomo wangu, imetoka kwa mdomo ya Morine.
Yes.
Na sisi wanawake eti inasemekana tukipata hela kidogo ama mingi, tunaenda wapi?
Tunafanya maendeleo.
Tunafanya maendeleo.
Tunafikiria vile nitaendelea.
Mi nataka kusikia kutoka kwa comment section zenyu, ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu hapa tunaendelea kuchambua huyu mwanaume, mahali shida ilitokea, na tumeweza kujua ni pesa. Na hizi pesa, kiini za hizi pesa mahali zinapatikana, ndio hatujajua ni wapi. So far hatujajua ni wapi, pengine maybe, lakini tusiseme aliingia kwa kanisa ya Illuminati, hakuna mwenye anajua.
Kabisa. Hakuna.
Tusiseme aliingia katika hizi makanisa ya mashetani, hakuna mtu anajua. Au tuseme ati ni mwizi, hakuna mtu anayejua. Tusimwekelee hizo vitu. Lakini mimi ningependa nipate kupatana na yeye. Wewe ungependa hivyo?
Si ndio? Sasa hata wewe unaongea ati upate kupatana na unafikiri. Nakwambia ukiulizwa swali kama hiyo, anakuwa mkali kama pilipili. Kwani ni mara ngapi huyu msichana wetu ameniambia andi nimekuwa nikimuuliza kwani pesa siku hizi anatoa wapi na ako tu kwa nyumba anafanya hata hiyo mambo ya mtura aliacha. Nikitaja tu hapo anakuwa mkali kama pilipili. Hatuelewani, hata tunagombana, anatoka ananiachia nyumba anaenda.
Kwa hivyo wewe ungependa kupatana na yeye kusudi upate hela zako, ama unaona aje, ama utawatoa kwa nyumba huyu msichana akishindwa kulipa?
Sasa ile kitu iko, mimi ningepata nipatane naye, niongee naye tu ana kwa ana hivi. Hata kama anataka kutoka kwa hiyo nyumba, but alipe pesa za wenyewe deni.
Aende akitaka kwenda, hivyo tu. Mi sitaki mambo mengi.
Wa viewers, naona tunaendelea vizuri na tumeweza kupata maneno mazuri matamu kutoka kwa mwanadada wetu. Enyewe ni jambo la kutatanisha. Mtu alihama, aliacha mwanamke kwa nyumba ya kukodisha ya wenyewe, ako na almost 4 months kama hiyo nyumba haijalipwa. Jana nilikuwa huko nimemtetea, nyumba ikaweza kufunguliwa. Lakini msichana wa watu hana kazi ya maana sana ambayo inaweza fanya alipe ile nyumba na alee watoto wake vizuri. So, sijui tutatumia mbinu gani na sijui, lakini nitawaza na kuwazua. Na kwa sababu huwa tunasaidiana na nyinyi ambao mnaonitazama, naomba muweze kunipatia advice ya ni nini tutafanya sasa kusudi huyu mwanadada aweze kuendelea na maisha yake ya baadaye. Na kama wataweza kurudiana na mumewe, naweza penda sana. Ikishindikana, yeye mwenyewe ni uamuzi ni wake, kama atataka kukaa na mume wake. Uamuzi na kuanga ya mtu, ama ni aje Morine?
Ndio. Ni ukweli.
Huwezi lazimisha mtu kuenda kwa bwana. Na kwa sababu anampenda, yeye anataka kurudi kule. Shida ni hizi hela ndio zinamtatiza. Yeye hutoa wapi hela? Shida iko hapo. Kwa hivyo niko na jukumu kubwa sana ya kutafuta huyu bwanake. Na bila shaka nitaomba namba yake kwa Winnie, mke wake. Unajua alizimia mke wake simu. Yaani haiendi through.
Oh. Guy, wa.
So najua atanipea, nitamjaribu. Na ninajua tutaongeleshana. Niko na imani kubwa sana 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 kuwa tutaongeleshana na ninajua mambo itakuwa mzuri. Wacheni tujaribu mahali tunaweza. Mtu hujikuna mahali anaweza. Na ninashukuru sana mwanadada wetu kwa kukubali wito wangu, amekubali simu yangu na tumepatana na tumeongea mengi, tumepata kuonana. It has been a long time na mambo iko mzuri na ninajua tutasonga vizuri. So kwa wale ambao ni wakati wao wa kwanza kututazama na kutusikiza, naomba mkaweze kutu subscribe pale kwa hiyo channel yetu, najiita kama Joyce Kariuki. Subscribe, like, comment as well. Na Mungu atazidi kuwabariki. Until next time, bye bye. Ambia viewers bye.
Bye.